Simon Patrick ambaye ni kaimu katibu mkuu wa kikosi cha Yanga anasema kwamba Morrison ni mtu mdogo sana, kwa maana ya kwamba hakuna mtu mkubwa ambaye anaizidi Yanga yeyote yule, yani hakuna mtu wa hivyo. Kwa hiyo Morrison ni mtu mdogo sana, hawezi kuweza kuwasumbua wao uongozi, lakini pia hawezi kuweza kuisumbua klabu. Kwa nini utafahamu hapa kwa uzuri zaidi na utamsikia kaimu katibu mkuu wa kikosi cha Yanga ambaye huyu ni ana kaimu kwa sasa hivi mpaka pale baadaye Yanga watakavyotangaza kwamba nafasi hiyo ni nani ambaye ataichukua. Lakini kwa sasa Simon Patrick ambaye huyu ni advocate ataendelea kuweza kuikalia nafasi hiyo, na tumeona kwa jinsi ambavyo ameanza tayari ameanza kuonyesha cheche zake kwenye nafasi ambayo yupo kwa hivi sasa. Unafahamu katibu ni mtu ambaye anaratibu mambo yote ya msingi kwenye taasisi ama kwenye kampuni na sehemu yoyote ile ambayo kuna mkusanyiko ama watu ambao wanaendesha kitu fulani. Kwa hiyo utafahamu mengi zaidi, ni kukaribisha uweze kujiunga na mimi kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, chukua tiketi yako na baada ya hapo taarifa zote zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakwepo. Wale ambao wamekata tiketi tayari tunaenda nao sawa kwa ajili ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali, lakini kwa wewe ambaye bado hujakata tiketi ya kusubscribe, una wakati mzuri kwa hivi sasa kuweza kufanya hivyo. Twitter pamoja na Instagram yangu nifuate, natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Kaimu katibu mkuu wa kikosi cha Yanga anamzungumzia Advocate Simon Patrick ambaye amekaimu nafasi hiyo baada ya Yanga kuamua kuweza kuvunja mkataba na Dr. David Ruhago ambaye alikuwa katibu mkuu wa kikosi cha Yanga, na Yanga waliona kwamba wasiendelee naye kwa maslahi mapana ya timu, na baada ya hapo nafasi hiyo aliweza kuweza kuteuliwa yeye sasa, na moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinatajwa kwamba David Ruhago alikuwa havifanyi ni kwamba alikuwa hasikiki mara nyingi akizungumzia mambo ambayo pengine ameazimiwa ama mambo ambayo ameweza kuweza kuyajadili. Mara nyingi tulikuwa tukiona labda mtu mwingine akizungumza. Sasa huyu aliyekaimu tayari ameshaanza kuweza kuonyesha mambo yake, na jambo ambalo amekutana nalo ni kuhusiana na hichi kilichotokea kati ya Yanga pamoja na Bernard Morrison siku ya Jumatano iliyopita, ambako Yanga ilisafiri kuelekea pale mkoani Shinyanga. BM3 hakuwa mchezaji ambaye aliungana na kikosi hicho na kusafiri, badala yake yeye alibakia hapa jijini Dar es Salaam, na sababu baadaye zilikuja kuweza kufahamika kwamba alikuwa ni mgonjwa ama alikuwa na majeruhi ambayo yalimfanya yeye kuweza kujipa mapumziko na kuto kusafiri na timu hiyo. Sasa baada ya Morrison kuweza kukosekana kwenye michezo miwili ambayo Yanga waliicheza ama wameicheza, na mchezo wa kwanza ulikuwa ni siku ya Jumamosi juma lililopita, ambako Yanga alifanikiwa kuweza kucheza na Mwadui Football Club ya pale mkoani Shinyanga, na Yanga wakafanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. BM3 Bernard Morrison alikosekana kwenye mchezo huo. Mchezo uliofuata amecheza siku ya Jumatano dhidi ya JKT Tanzania. Unajua hizi timu za maafande kidogo zinachanganya. Kuna JKT Tanzania, lakini kuna Ruvu Shooting, kuna Polisi. Zote hizi ni timu za jeshi ama maafande wote hawa pamoja na Tanzania Prisons. Sasa Yanga baada ya BM3 kutokuonekana kwenye michezo yote hiyo miwili, na baadhi ya mashabiki walianza kwanza kumpigia kelele na kusema kwamba anachokifanya si kitu kizuri na kujiona pengine yeye ni mtu special ama ni mtu mkubwa zaidi kuliko mtu yeyote ndani ya timu hiyo. Advocate Simon Patrick anazungumza na kusema kwamba BM3 ni mchezaji wa kawaida sana, si mtu ambaye ni mkubwa kuliko club.
Siwezi kuliongelea kwa sababu moja tu. Mimi hizi kanuni zilikuwepo. Sasa sikujua viongozi waliokuwepo walikuwa wanatumia busara gani, kwa sababu inategemea naye anakuwa na mtazamo gani. Lakini mimi nilivyoona lile tukio sikupendeza nalo, na kwa sababu kanuni zinaniruhusu, umeona, nikaona nifanye hivyo, tumpe adhabu then iwe fundisho kwa wachezaji wengine, kwa sababu kila kitu anachofanya mchezaji kina tarnish image yetu, kinatuchafua sisi, pamoja na sisi tunakuwa affected, kwa sababu tutamkosa pia kwenye mechi nyingine tatu. Kwa ni kitu ambacho sisi especially mimi kwa toka nimeingia juzi nimeona kwamba sio jambo zuri sana kulifumbia macho. Nataka iwe fundisho kwa wachezaji wengine kwamba katika uongozi wangu mimi, mchezaji yote atakafanya kitendo chochote cha kinidhamu ambacho kina affect club au image ya club, lazima tumwadhibu.
Okay, kama klabu mmecheza michezo miwili ugenini ambao kwa mtizamo ya ndani kulikuwa kuna changamoto za kiuchezaji otherwise, lakini kuna changamoto yote ya nje ya uwanja ambao kama klabu imepata?
So far hakuna changamoto nje ya uwanja tumepata, lakini changamoto zilikuwa tu za uwanjani, viwanja kwa vibovu, lakini mengine, unajua mpira wetu ni wa Kitanzania tushauzoea. Yaani sisi tukisema tuna changamoto nje ya uwanja au ndani ya uwanja inaweza kuwa kwetu, yani inaweza kuwa ni kama lame excuse. Sisi wote na Tanzania tunajuana. Changamoto zipo, lakini sio za kutolea, yani kiwe kisingizio. Kwa hiyo timu iko njiani inarudi, tumeshajiandaa kikamilifu kwamba watakaofika hapa waende moja kwa moja camp, wa relax, then kesho waresume mazoezi, wajiandae kwa ajili ya mechi ya Jumapili.
Okay, Jumapili inaaminika mna mchezo mzito sana. Kama klabu mnajiandaje pia kuelekea mchezo huu?
Coach huwa naongea naye mara kwa mara, hata jana niongea naye baada ya mchezo, ni kwamba mentality ya wachezaji ilikuwa ishakuwa juu, washakuwa motivated sana sana baada ya ushindi mgumu aliopata kule Shinyanga. Kwa hiyo wachezaji wako fit, tutamkosa tu Lamine, lakini tunategemea Shashimbi atarudi na Morrison naye atarudi. Kwa hiyo ametoka mtu muhimu sana, lakini tunaongeza watu wengine wawili muhimu sana ambao tunategemea kwamba mechi tutapata points tatu zinazostahili.
Ya, kwa maana ya Morrison anarejea tu kwenye timu au kuna hatua nyingine yoyote ambayo klabu inachukua nje ya kitu ambacho tuliambiwa kwamba amesamehewa?
Kwa Lamine ni kama nilivyowaambia Watanzania kwamba mimi nilimsikiliza concern zake, mimi nilizielewa kama kiongozi, na kwa masuala yake yani ambayo ni ya ndani zaidi ambayo nilishindwa, aliniambia hata nisiongee kwa umma, nilimuelewa nikasema ngoja nimsamee mpaka hiyo tarehe 18 atakaporudi aungane na timu, then atupe performance ambayo wanayanga wanastahili ili kuelekea katika kugombea nafasi ya pili ya ligi pia na kushinda kombe la FA ambao ndio malengo yetu makubwa.
Ya, the way ulivyolihandle swala la Morrison, unaweza kuhandle kwa mchezaji yoyote au kutokana na ustaa wake ndani ya club?
No, mimi ni hata ukiuliza wachezaji wote, mimi nakaa vizuri sana na wachezaji, na wasikiliza. Unajua ni wachezaji ni si watu wazima, ni watu wadogo sana. Kwa hiyo unavokaa nao ukawasikiliza na wakishakuwa comfortable na wewe, ukawa unawasikiliza, unawapa attention, unawaelewa matatizo yao, ni watu ambao na wenyewe wanaweza kukuelewa. Kwa hiyo sio kwamba ni swala la Morrison tu, hapana. Mimi nimehandle matatizo ya wachezaji wengi sana, hata kabla sijawa katika kiti cha kaimu katibu mkuu, nimekuwa nikiwasikiliza wachezaji wengi sana, hata ukiwauliza wenyewe wanajua. Kwa hiyo sio kwamba sawa star, Morrison sio star zaidi ya Yanga. Morrison ni mchezaji wa kawaida kama wachezaji wengine walivyo. Star ni team, star ni Yanga. Morrison hakuna aliyekuwa anamjua kabla ya Yanga. Kwa hiyo sio kwamba nimemwenda kwa sababu ni star, hapana.
Haya, umemsikia hapo ni kaimu katibu mkuu wa Yanga akizungumza moja kwa moja kupitia hapo Voice Kitaa TV kuhusiana na sakata la Bernard Morrison na kile ambacho kiliweza kuweza kutokea licha ya siku mbili hivi ama siku chache zilizopita. Kaimu katibu mkuu huyo aliweza kuweza kueleza kwamba waliweza kuweza kukaa kikao ama waliweza kuweza kumuita Bernard Morrison na kuweza kuongea naye ama aliweza kumuita ofisini kwake na kupenda kuweza kufahamu kwamba ni kipi ambacho kiliweza kuweza kutokea, na baada ya hapo alitoka kuweza kueleza umma wa mashabiki na wanachama na wapenzi wa Yanga juu ya kile ambacho waliweza kuweza kuzungumza na Morrison na sababu ambazo pia Morrison aliweza kuweza kuzieleza na akasema kwamba ameomba radhi kwa kile ambacho kiliweza kuweza kutokea. Maana yake ni kwamba anaomba radhi mashabiki, wanachama na wapenzi wa Yanga kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutokea. Bernard Morrison amekuwa ni mchezaji ambaye mimi namtaja muhimu zaidi kwenye kikosi cha Yanga, lakini si kwamba ni muhimu kuliko wachezaji wote, lakini ni kati ya nyota ambao wamekuwa na msaada kwenye kikosi cha Yanga kila ambapo anakuwepo kwenye kikosi ama pale ambapo kocha anamjumuisha. Tangu alivyoweza kuweza kusajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili, tumeweza kuweza kuona uwezo wake na vile ambavyo amekuwa akifanya, na timu inavyokuwa na Bernard Morrison inaonekana kuwa inacheza mpira wa tofauti, ama Yanga inakuwa ni timu ya tofauti kabisa. Kwa hiyo kukosekana kwake ama kutokuwepo kwake Morrison ni kweli inaweza kuweza kuwa chanzo cha Yanga pengine kushindwa kuweza kupata matokeo ambayo yanaweza kuwa yanaridhisha kwa mashabiki na wapenzi wa timu hiyo. Lakini BM3 kwa jinsi ambavyo amekuwa akizungumziwa ni mchezaji ambaye ni nyota kweli kwenye kikosi cha Yanga. Kwa hiyo umesikia kauli ya Yanga juu ya BM3, na hii si kwa Morrison peke yake, bali ni kwa wachezaji wote wa Yanga, yeyote ambaye anaweza kuweza kuleta janja janja kama ambavyo huwa anasema Antonio Nugaz kwamba afahamu kabisa yeye ni mchezaji wa kawaida na hawezi kuweza kuizidi timu hata siku moja. Yanga ni taasisi kubwa, na wamekuwa pia wakisema hivyo kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuweza kuzidi ukubwa wa taasisi hiyo. Kwa hiyo kikubwa na cha msingi ni kuweza kuiheshimu taasisi ili kuweza kuendana sawa ama kuweza kuendana na kile ambacho taasisi inakuwa inakihitaji. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimezungumzwa, nafikiri nyota wengine wanaweza kuweza kujifunza na kuto kuangukia kwenye mtego ama sakata na kile ambacho kiliweza kuweza kutokea kuhusiana na Bernard Morrison. Na nafikiri kikosi sasa kita rejea hapa jijini Dar es Salaam. Tafuatilia kwenye taarifa zetu nyingine utakuja kuweza kufahamu hapa kwamba ni tayari wameshakwisha kurejea hapa jijini Dar es Salaam au vipi, kwa sababu Dodoma sio mbali sana. Yani Dodoma unaweza kumaliza mchezo na ukarudi Dar. Yani unaweza kwenda leo halafu ukamaliza mchezo kesho yake, alafu kesho kutwa yake ukageuza zako hapa jijini Dar es Salaam. Lakini kama ni kupumzika, inawezekana aliweza kuweza kupumzika. Kwa hiyo nitafuatilia kuweza kufahamu kama tayari kikosi kimerejea hapa jijini Dar es Salaam na ratiba ikoje, ama ni mchezo upi ambao utafuata kwa upande wa Yanga baada ya kuweza kumalizana na JKT Tanzania. Nitakufahamisha hapa, ni muhimu na cha msingi ni kuwa karibu kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikukumbushe, kata tiketi yako kwa kusubscribe, na baada ya hapo basi utasafiri pamoja na sisi kupitia kwenye taarifa zetu. Hili ni basi la pamoja utasafiri, kwa hiyo utafahamishana taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Yaandike maoni yako muhimu sana, halafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi, au mnasemaje wananchi?
Wape salamu.